Katika maisha tunayoishi, kila mtu ana umuhimu wake na kila umuhimu wa mtu una thamani yake. Haijalishi unapitia katika mazingira gani mazuri au magumu, binadamu tumeumbwa na kasoro. Lakini kasoro zetu zisitufanye kuona wale wenye kasoro zaidi si bora kuliko wengine. Mungu pekee ndiye hujua kusudi la uumbaji wake.
Shemeji, nikwambie kitu. Hili jambo sio la kawaida. Tunalichukulia tu kawaida kwa sura tunayoiona, lakini hili jambo nyuma ya pazia kuna kitu kingine kinaendelea. Sasa kama hamjalishikia bango na halijafuatiliwa kwa kina, litakuja kuzua matatizo baadaye.
Hasa shemeji, mimi niongee lugha gani labda mume wangu anielewe, pengine anaweza kunisaidia kwa sababu yeye ndo anayejua kila kitu pengine kuhusiana na huyu mwanamke. Mimi simjui. Eh? Najua tu anaitwa Shonza. Haya, pengine ni watu ambao wanafahamiana, lakini mimi sijui, maskini ya Mungu. Anakuja kama ni shida ni yule mwanaume, basi aende naye, mimi basi tu nibaki peke yangu.
Hiyo sio kauli, hiyo sio kauli. Hutakiwi kuwa dhaifu ukiwa kama mwanamke. Mwanamke utakuwa ujasiri, upambane na hali yako uliyokuwa nayo.
Basi tuseme tu inshallah.
Hilo ndio lililobakia, ila siwezi kuliachia kalio. Natakiwa tupambane ili tuweze kujua nini tatizo, ili tuweze kufika malengo tunakopahitaji.
Lakini pia shemeji, jaribu basi hata kuongea na mwanamume mwenzio, pengine anaweza akakuelewa. Nyie ni wanaume, mnaelewana, mnaweza mkaongea kiume pale.
Ni kweli.
Sasa ukimdadisi, pengine anaweza akakwambia kitu ambacho mimi sikijui. Pengine unaweza ukampa ushauri ambao labda anaweza akaufanyia kazi, kuliko kusikiliza maneno yangu tu ya kwangu tu, atakuwa anaona kama vile namuimbia. Pengine naye amechoka kunihudumia maskini na hali yangu hii.
Sio kweli. Solo hawezi kufanya kwa kitu. Huwezi amini, Solo ni mtu ambaye yuko makini sana kwenye kile kile anachokifanya. Alafu ni mtu mwenye msimamo ambaye huwa muda wote anakujali kulingana na wewe ulivyo. Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, uwe mpole, uwe mtulivu, uwe kamilifu kama mwanamke. We hujafikia kufikia hivyo. Hujafikia kujidhalili kama hivyo. No. Usife moyo kwenye hili. Kila kitu kitakwenda sawa kama kilivyopangwa. Umenielewa vizuri hapo?
Nimekusoma.
Shaka ondoa mama.
Sana.
Niko nyuma yako.
Kuna vipelepele vinatoka toka bila sababu.
Mbwa.
Mbwa?
Mbu.
Ulivyoitamka hiyo mbwa.
Sasa. Baby, unanipenda?
Ha?
Unanipenda?
Mke wangu, kwa nini unauliza swali kama hilo? Mimi
Kuna ubaya kukuuliza swali?
hakuna ubaya mke wangu. Mimi nakupenda usiku, mchana, jioni, tukilala, tukiamka na hata milele.
Haya. Unahisi tangia umenioa kuna kitu huwa unanificha?
Ha? Mimi? Solo mimi? Ah, mke wangu hakuna. Hakuna jambo lolote la kuficha. Kwa nini kufiche? Malkia wangu kama wewe, mtoto mzuri, mtoto cheupe, mtoto uko somwa, wazungu wanavyosema. Kwa nini kuficha mke wangu?
Mi leo nina swali.
Niulize, niulize mke wangu, usijali. Niulize mke wangu. Ehe.
Yule mwanamke ambaye huwa anakuja kila siku hapa ni nani?
Ah, kiukweli mke wangu, mimi nisikufiche. Yule mwanamke mimi simjui na wala sijawahi kumuona kabisa. Yaani kama endapo ningekuwa nimemuona kwa jicho langu hili la kulia, ningekwambia mke wangu, huyu dada namjua ni 1 2 3, lakini kwa sababu sijawahi kumuona mke wangu, kwa simjui. Wala sio na shaka mke wangu.
Hivi mume wangu, subiri kwanza.
Ehe.
Huyu mwanamke ni mwenda wazimu. Ameacha nyumba ngapi? Ameacha watu wangapi? Halafu iwe kila siku nyumbani kwa Solo, namtaka Solo. Kila siku namtaka Solo. Wewe tu ana mwenda wazimu.
Mke wangu, mke wangu wa Akwilina, kipenzi cha moyo wangu, wewe ndio furaha yangu. Nina sababu gani hasa kubwa itakayonipelekea nikudanganye wewe mke wangu?
Usinilaghai na maneno matamu.
Kwa sababu unastahili kupewa maneno matamu Akwilina wangu.
Shonza ni nani?
Nasema
Unamfahamu Shonza?
Shonza.
Da, mchele kilo ngapi?
Kilo moja kwani hautoshi?
Siuelewi ninavyoangalia.
Wa usiku tu bwana, unatosha, tupike pasta basi. Huu mwingi bwana.
Na nini sasa?
Sijui huko. Wewe malize.
Habari ya sasa?
Salama, karibu.
Safi, habari.
Safi.
Samahani, nimemkuta Shonza.
Shonza hayupo.
Hayupo?
Kaniaga anaenda polisi.
Anaenda polisi?
Kwani vipi? Kuna tatizo?
Hakuna tatizo dada. Haya, asante, asante.
Avurugwe huyo.
Habari yako dada Keti?
Salama, karibu.
Asante. Habari ya siku nyingi.
Nzuri tu, sijui za utokako.
Huko ni nzuri kiasi.
Kiasi. Kwa nini tena kiasi?
Sasa dada Keti, mimi nimekuja hapa, najua muda mrefu sana tujaonana, lakini nina shida moja ambayo imenifanya nije kwako.
Mhm. Mm. Mm.
Nilikuwa ninaomba, najua wewe Shonza ni rafiki yako wa karibu sana.
Mhm. Ndio.
Sasa basi, ninaomba umwambie Shonza aache kuja kufanya vurugu kwa mke wangu.
Hey.
Nakuomba
Hey, pakubwa.
mbona unacheka?
Yamekuwa hayo tena?
Mbona unapozungumza dada yangu unacheka? Kuna ubaya gani?
Ah, hamna shemeji. Mimi nimefurahi kukuona, kwani mimi nikifurahi ni vibaya? Unajua miaka mingi sana hatujaonana eh? Kwa hiyo nimekuona shemeji yangu nimefurahi. Kuna shida hapo?
Sawa, sawa. Basi ninaomba umfikishie ujumbe wangu.
Mm.
Mwambie hivi, Solo amesema hataki matatizo na wewe.
Hata unuki wala hujachekesha, lakini mimi nimefurahi bwana shemeji yangu, nimekuona leo, sio siri. Unajua siku nyingi kweli hatujaonana.
Sawa, nashukuru.
Mm. Mm.
Nashukuru. Basi naomba umfikishie salamu zangu.
Sikiza nikwambie kitu shemeji. Unajua siku zote bwana, kitu usichokijua ni sawa sawa tuna usiku wa giza.
Una maana gani?
Maana yangu utaelewa. Muda wala sio mwingi, utaelewa tunamaanisha nini.
Haya, sawa. Nakuomba ufikishie salamu zangu.
Sawa, mimi salamu zako nitazifikisha kama zilivyo.
Sawa, nashukuru.
Kwa heri.
Mume wangu, mi kusema ukweli, nahitaji tu kufahamu ukweli ili niwe na amani. Anayonifanyia huyu mwanamke yamenifika hapa, nimechoka. Hebu just fikiria, lau ungekuwa wewe ingekuwaje? Udhalili anaonifanyia mimi unanichosha jamani, hata mimi nina moyo wa nyama mume wangu. Eh? Niambie kitu ambacho sikijui mimi niweze kukisikia hapa ili moyo wangu uwe na amani. Lakini mwisho wa siku nitabaki hivi tunapigana hata mimi na wewe na kununia sometimes kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivi. Niweke wazi nijue.
Mke wangu, kwanza naomba unisamehe kwa yote yanayojitokeza juu yako. Binafsi sipendi na naumia wewe unapofanyiwa hivyo. Lakini pili, sijui haya mambo yanatokea wapi. Kwa sababu wacha nikwambie ukweli mke wangu, hata nikikuficha haitonisaidia. Ukweli ni kwamba Shonza alikuwa ni mwanamke wangu miaka 10 iliyopita. Na sijui sasa hivi ametokea wapi, kwa sababu hakuwahi kuniambia masuala ya mimba wala mtoto. Sielewi mpaka saa hizi, sijui nafanya nini mke wangu. Lakini nakuahidi kwamba haya mambo mke wangu yataisha. Mimi ni mume wako. Sintokusaliti, sintokuacha na nitakuwa na wewe milele. Wewe ni mke wangu, hakuna mtu yoyote mjinga yoyote kuja kuvunja ndoa yetu. Sawa mke wangu, nakuomba sana, nimekukosea. Mimi ni mwanaume, najua nimekukosea mke wangu, naomba unisamehe. Tafadhali usilie. Unasikia mke wangu? Usilie mama, usilie. Basi usilie. Usilie mama, sawa?
Usilie mama, nakuomba. Nakukosea mke wangu, nisamehe.
Hadi na mtoto. Hasa kama alikuwa mwanamke wako, mimi kosa langu lipi? Kuwa kilema.
Tafadhali mke wangu.
Nilipenda kuwa hivi mume wangu.
Usiseme hivyo mama, najua usiseme hivyo. Nakuomba. Sawa?
Kwa nini ananiadhibu mimi kama? Kwani hukuniambia ukweli sasa?
Basi usilie mke wangu, nakuomba. Sawa? Tafadhali nakuomba mama, usilie. Sawa? Si kusudi langu mama, nakwambia. Naomba uniamini. Umesikia mama? Nakuomba tafadhali. Sawa mke wangu?
Lakini pia unafahamu mume wangu, kweli unauma. Sina budi kukubaliana na wewe. As long as umeniambia na hautafanya tena. Asante, nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu.
Sina makosa,